Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Roncliffe Odit. Taarifa yetu kuu usiku huu. Wakazi wa Nanyuki nchini Kenya waandamana kupinga mpango wa kujenga kituo cha Ebola huku wagonjwa watano wakitangazwa kupona huko DRC. Tuanzie nchini Kenya ambapo mamia ya wakazi wa mji wa Nanyuki, jimbo la Laikipia, wamefanya maandamano ya kupinga kujengwa kwa kituo cha karantini cha wagonjwa wa Ebola au watu wanaoshukiwa kuwa na Ebola kitakachosimamiwa na Marekani. Waandamanaji walifika kwenye lango kuu la kambi ya jeshi ya wanahewa ambapo kituo hicho kinaripotiwa kujengwa. Serikali za Marekani na Kenya zimethibitisha kukubaliana kuweka kituo hicho, japo mpango huo umepingwa vikali na makundi mbalimbali, huku mahakama kuu nchini Kenya ikisitisha ujenzi wa kituo hicho kwa muda. Leila Mohamed ana maelezo zaidi.
Umati mkubwa ulikusanyika nje ya kambi ya jeshi la wanahewa mjini Nanyuki mapema Jumatatu kuonyesha ghadhabu yao kuhusu kituo cha karantini cha kuwahudumia wagonjwa na vilevile wanaoshukiwa kuugua Ebola kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wanajeshi walizuia kundi hilo lililojumuisha vijana na wanawake kuingia kwenye kambi hiyo ya Laikipia Air Base. Kulingana na serikali ya Marekani, kituo hicho cha karantini kitasimamiwa na maafisa wa afya kutoka Marekani na kitahudumia raia wa Marekani ambao watapatikana na ugonjwa huo kutoka jimbo la Ituri, mashariki mwa DRC. Tangazo hilo limewakera wakazi wa kaunti ya Nanyuki ambao wameunga mkono maoni ya viongozi wao ambao wanasema kituo hicho kitatishia usalama wao wa kiafya.
Tunakuja kuandamana tukiuliza mbona hawakutujali sisi wananchi wadogo na wakulima wadogo wakaaji wa Nanyuki. Na sasa wanatufukuza, wameweka jeshi, wameweka kifaru, ni kama sisi pia tuko na weapons. As we are peaceful, we just want peace.
We are saying hell no.
Tunasema hapana. Peleka kituo hicho DRC, kipeleke pale kinapohitajika. Hapa Nanyuki tumesema tutaungana, wazee, vijana na kila mtu hapa Nanyuki kukataa kituo hicho cha Ebola. Hatutaki kijengwe sio Nanyuki tu bali Kenya nzima. Tunawataka viongozi wetu wote wa kisiasa, kila mtu anayeweza kutusaidia kupaza sauti zetu.
To magnify our sound.
Waziri wa afya nchini Kenya Aden Duale amesema kwamba Kenya ni kitovu cha biashara, usalama na diplomasia katika ukanda mzima wa Afrika Mashariki na Kati, na uwepo wa kituo hicho nchini kutaiwezesha serikali kufanya uchunguzi wa kina, kuwatenga washukiwa wa magonjwa ya kuambukiza na pia kuwapa matibabu wanaougua magonjwa hayo. Marekani imesema kuwa kituo hicho cha vitanda 50 kitawashughulikia raia wa Marekani na imetoa dola milioni 13.5 kufadhili juhudi za Kenya za kukabiliana na ugonjwa wa Ebola. Kwa upande wake, serikali ya Kenya inasema kwamba hata raia wa Kenya watanufaika na huduma za kituo hicho. Wiki iliyopita, mahakama ilisimamisha kwa muda ujenzi wa kituo hicho na asasi za kijamii zinaitaka serikali za Kenya na Marekani kuheshimu amri ya mahakama. Kesi hiyo inaendelea kusikilizwa wiki hii. Leila Mohamed, BBC Dira ya Dunia, Nairobi.
Tusalie bado katika masala ya Ebola. Chanjo tatu mpya zinaendelea kutengenezwa ili kupambana na aina hii adimu ya virusi hivyo inayojulikana kama Bundibugyo, ambayo tayari imesababisha vifo vya zaidi ya watu 250. Shirika la International AIDS Vaccine Initiative, watafiti kutoka chuo kikuu cha Oxford pamoja na kampuni ya dawa ya Moderna kutoka Marekani wanaendeleza tafiti za kutengeneza chanjo hiyo. Ufadhili wa miradi hiyo unatolewa na Coalition for Epidemic Preparedness Innovations ambayo imesisitiza kuwa kila siku ni muhimu katika juhudi za kudhibiti ugonjwa huo. Wakati huo huo, mamlaka za afya nchini DRC zimethibitisha kupona kwa wagonjwa watano wa Ebola nchini humo. Kulingana na mamlaka, wagonjwa hao watano ndio wa kwanza kupona na kuruhusiwa kurudi nyumbani baada ya mlipuko wa sasa. Waliopona ni wauguzi wanne pamoja na mfanyikazi mmoja wa maabara. Serikali ya DRC imesema kwamba hali hii inaashiria kwamba wanafanya kila hatua katika kukabiliana na mlipuko wa Ebola. Mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani Dr. Tedros Ghebreyesus alizuru mji wa Bunia mwishoni mwa juma lililopita ambapo alihudhuria kufunguliwa kwa kituo kipya cha kutibu Ebola. Maafisa wanasisitiza kuwa vita dhidi ya Ebola lazima zihusishe kila mtu, ikiwa ni pamoja na jamii zilizoathirika zaidi.
Moja ni kujenga imani, kwa sababu kumekuwa na imani, kuna sumu, kuna Jeneza, kuna hiki ndo kimesababisha uchawi na kadhalika. Kwa kama jana tumekutana na wazee na viongozi wa dini na viongozi wa vijana kuwapa elimu, tutaendelea kufanya hilo. La pili ni kukinga wafanyakazi wetu ambao wako mstari wa mbele katika kusaidia hawa wagonjwa. Kuwa na gloves wakati wa nani, kuvaa vifaa vya kinga ili kuweza kunani. Na la tatu nafikiri ni kuweza kupata vifaa vya kuweza, tunasema diagnostic, kutambua ugonjwa haraka ili wale ambao wamefariki sio kwa sababu ya Ebola, miili yao tuweze kuwapa familia ili waweze kwenda kuzika kwa njia ya kawaida ya kufatana na dhehebu lao. Kwa hiyo hapa leo tumetengeneza dhani hii hospitali hapa ili kuweza kuweka wagonjwa, itakuwa na capacity ya watu wa vitanda 40 hapa, ambapo ukitizama jengo la zamani hapa pako bora zaidi.
Ripoti hiyo ndio inayotukamilishia taarifa yetu kuu usiku huu. Tusalie barani Afrika sasa. Raia wa Ethiopia wamepiga kura mapema leo katika uchaguzi wao mkuu wa kwanza tangu kumalizika kwa vita vya Tigray mwaka 2022. Zaidi ya raia milioni 50 wamejiandikisha kama wapiga kura kulingana na bodi ya uchaguzi ya kitaifa. Vituo vya kupigia kura vilifunguliwa kote Addis Ababa na miji mingine mikubwa, huku foleni ndefu zikishuhudiwa na polisi wakishika doria. Lakini ukosefu wa usalama umevuruga zoezi hilo katika sehemu za Oromia na Amhara, na zaidi ya vituo 140 havikufunguliwa kabisa. Waziri Mkuu Abiy Ahmed alipiga kura yake katika mji wake wa Beshasha huko Oromia. Mkoa wa Tigray uliokumbwa na vita umetengwa kwa mara nyingine tena na mamilioni hawataweza kupiga kura. Tume ya uchaguzi inahusisha hatua hiyo na ukosefu wa usalama. Lakini maeneo mengine ya Amhara na Oromia pia yameshuhudia uasi na mapigano kati ya vikosi vya serikali na makundi yanayotaka kujitenga. Waangalizi kutoka Umoja wa Afrika na Shirika la Maendeleo ya Nchi za Upembe wa Afrika IGAD wanasema uchaguzi huo umefanyika kwa njia salama katika maeneo ambayo upigaji kura ulifanyika, huku vyama vya upinzani vikiishitumu serikali kwa kukamata watu kiholela na kuweka vikwazo kwa vyombo vya habari. Sasa licha ya wasiwasi uliotolewa kuhusu mchakato wa uchaguzi, serikali inasisitiza kwamba uchaguzi huo ulikuwa wa amani, haki na uwazi.
የኢትዮጵያ ሕዝብ ሀገሩን ሕዝብ ለመገንባት፣ የዴሞክራሲያዊ ስርዓት ኢትዮጵያ ውስጥ ለመገንባት የሚሻውን የሚፈልገውን ለመወሰን ውሳኔ ገጽታ ለማያስፈልገው ያሳዩበት እርምጃ ነው።
Watu wa Ethiopia wameonyesha wazi kwamba hawahitaji mtu yoyote kuwashauri au kuwafundisha la kufanya ili kujenga taifa lao na kuanzisha mfumo wa kidemokrasia. Miaka 5 inayokuja itakuwa kipindi ambacho tutaona mabadiliko mengi ya kihistoria kwa Ethiopia.
ይህ 5 ዓመት የኢትዮጵያ በርካታ የታሪክ እጥፋት የሚታይበት 5 ዓመት።
Miaka hii 5 itatuhitaji kufanya kazi kwa bidii zaidi kuliko tulivyofanya mpaka kufikia sasa.
ይህ 5 ዓመት እስካሁን ከሰራነው በላይ መድከም ይጠይቃል። እስካሁን ከለፋነው በላይ መልፋት ይጠይቃል።
Sasa ili kuelewa zaidi kuhusu uchaguzi wa leo ulivyokuwa na matarajio ya raia wa Ethiopia, hapo awali nimezungumza na mwandishi wa BBC Monitoring Mahmad Maalim ambaye amekuwa akifuatilia taarifa hiyo kwa ukaribu kutoka Nairobi, Kenya.
Vyombo vya habari vya serikali vinaripoti kuwa wapiga kura wamejitokeza kwa wingi. Tume ya uchaguzi pia imesema kuwa kati ya vituo 50,188 vya kupiga kura, vituo 143 havifanyi shughuli za upigaji kura kutokana na changamoto ya kiusalama. Pia chama cha upinzani cha Gogot kimesema kuwa kulikuwa na matukio ambapo waangalizi walipigwa katika mji wa Wolkite katika mkoa wa kati wa Ethiopia. Hata hivyo, waratibu wa uchaguzi wamekanusha madai hayo.
Naam, sasa tuzungumzie kidogo changamoto kuu ambazo zinawakumba raia wa Ethiopia ni zipi na hizi zitaathiri vipi uchaguzi huu wa leo?
Ethiopia kwa sasa inakabiliwa na migogoro ya kijeshi na mavutano kati ya serikali na makundi ya waasi wakiwemo TPLF, OLA na wanamgambo wa Fano. Kutokana na mvutano ama mvutano huu wa kijeshi pamoja na migogoro ya kisiasa ambayo bado haijapatiwa ufumbuzi, mkoa wa Tigray wenye viti 38 vya bunge haushiriki katika uchaguzi huu. Aidha, makundi ya waasi katika mikoa ya Amhara na Oromia ambayo hapo awali yaliwaonya wananchi dhidi ya kushiriki katika uchaguzi wameweka marufuku ya usafiri wa magari katika maeneo mbalimbali ya mikoa hiyo. Vile vile leo kumeripotiwa mapigano kati ya jeshi na waasi katika maeneo kadhaa ya mikoa ya Amhara na Oromia.
Sasa kwa ujumla, Maalim, uchaguzi huu una umuhimu gani kwa taifa la Ethiopia hususan siku zake za usoni?
Roncliffe, kwanza suala la uhalali wa kisiasa ni muhimu sana kwa serikali iliyoko madarakani. Kwa kuandaa uchaguzi huu, chama tawala kina kusudia kuonyesha kuwa inafuata misingi ya demokrasia na kwamba uchaguzi umefanyika katika sehemu kubwa ya mikoa ya nchi hiyo. Na pia Waziri Mkuu Abiy Ahmed amesema kuwa leo atakubali matokeo ya uchaguzi huo bila kujali yatakuwaje. Kufanyika kwa uchaguzi huu pia kuna lenga kutoa taswira kwamba serikali bado inadhibiti hali ya nchi na inaendelea kutekeleza majukumu yake licha ya upinzani kutoka kwa makundi ya waasi.
Je, kwa njia yoyote upinzani una nafasi katika uchaguzi huu?
Kutokana na yanayojiri, kuna upungufu wa nguvu za kisiasa za upinzani kwa vile chama TPLF limejiondoa katika uchaguzi huu na inamaanisha kuwa Tigray hakutakuwa na uchaguzi ambako inatoa takriban wabunge 38. So nguvu ya upinzani iko chini sana.
Naam.
Kwa hivyo kunatarajiwa sana chama cha Prosperity kushinda uchaguzi kwa kura nyingi.
Sasa tutarajie matokeo lini na nini kinafuata baada ya matokeo kutangazwa?
Roncliffe, hadi sasa hakuna tarehe maalum iliyowekwa ya kutangazwa kwa matokeo ya uchaguzi huo. Kwa kawaida mchakato wa kuhesabu kura na kutangaza matokeo pale Ethiopia huchukua muda wa wiki kadhaa. Kwa mfano, katika uchaguzi uliopita matokeo yalitangazwa takriban siku 19 baada ya siku ya kupiga kura. Kutokana na hali hiyo, hatutarajii matokeo yatangazwe kwa haraka.
Mahmad Maalim huyo kutoka BBC Monitoring. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tutakaporejea, vyombo vya habari vya Iran vyasema serikali ya taifa hilo imesitisha mazungumzo yasiyo ya moja kwa moja na Marekani kupinga mashambulizi ya Israel dhidi ya Lebanon. Karibu tena, hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Roncliffe Odit. Tuelekee Mashariki ya Kati sasa, ambapo ripoti ambazo bado hazijathibitishwa rasmi kutoka Iran zinasema serikali itasitisha mazungumzo yake yasiyo ya moja kwa moja na Marekani kutokana na mashambulizi ya Israel dhidi ya Lebanon. Shirika la habari la Tasnim limesema kuwa mawasiliano hayatafanyika tena kupitia upatanishi. Hata hivyo, hakuna uthibitisho rasmi kutoka Tehran. Waziri wa mambo ya nje wa Iran awali alisisitiza kuwa makubaliano ya kusitisha vita na Marekani pia yalihusisha Lebanon. Abbas Araghchi alionya kuwa Marekani na Israel zitakuwa za kulaumiwa kwa matukio yoyote ya ukiukwaji wa makubaliano ya amani. Awali vikosi vya Israel na Marekani vilianzisha upya mashambulizi katika maeneo ya Ghuba. Jeshi la Marekani linasema lilifanya mashambulizi dhidi ya mitambo ya rada na vituo vya ndege zisizo na rubani vya Iran katika mji wa Goruk na kisiwa cha Keshmi mwishoni mwa wiki. Uongozi wa jeshi la Marekani unasema mashambulizi hayo yalikuwa ni jibu kwa vitendo vya uchokozi vya Iran, ikiwa ni pamoja na kudungua ndege isiyo na rubani ya Marekani iliyokuwa ikifanya kazi kwenye anga la kimataifa. Jeshi la Iran limesema lililenga kambi inayotumiwa na jeshi la Marekani ila haikuitaja jina. Awali Kuwait ilisema mifumo yake ya ulinzi wa anga ilikuwa ikikabiliana na shambulio la droni na makombora. Taarifa za kuvunjika kwa mazungumzo kati ya Iran na Marekani zimesababisha kupanda kwa kasi kwa bei ya mafuta. Bei ya pipa la mafuta imepanda kwa karibu asilimia 7 na kufikia dola 97. Sasa ili kufahamu zaidi niungane mubashara na mchambuzi Ibrahim Rabi, anajiunga nasi kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Rabi, ripoti hizi kwamba Iran inasitisha mazungumzo na Marekani zinaashiria nini sasa kuhusu mzozo huu?
Nashukuru Bwana Ron. Ripoti hii inaashiria kile kile ambacho dunia inakipitia kwa hivi sasa, ukali na ugumu wa maisha. Umeeleza hapo mwishoni kuwa bei ya mafuta imepanda, imekuwa ikipanda ni kama vile sekunde zinavyopanda. Hivi sasa iko juu ya 100 na kitu. Hii yote ni ishara ya taarifa ya awali ya Irani kuwa imesitisha mazungumzo yote kwa kile ambacho wanakisema kuwa kuna ukiukwaji wa makubaliano ya awali, hasa swala la Lebanoni. Lakini imetokana pia, tangazo lao limetaja vitu viwili au vitatu. Wamesema kuwa watu wa kaskazini mwa Israeli wajiandae ikiwa Israeli itaanzisha mashambulizi makali kuelekea ndani ya Lebanoni. Awali tangazo la waziri mkuu Netanyahu lilikuwa limetaka jeshi Kuongeza mstari wa kusogea zaidi ndani ya Lebanon.
Naam.
Nadhani hili ndio limesababisha haya mambo yote kuwa hivi.
Rabi, Marekani na Iran zimeshambuliana tena. Mtu atajiuliza kwa nini na hii itakuwa na athari gani kwa mazungumzo kati yao?
Kumekuwa na athari. Kwanza kumekuwa na lile swala ambalo limekuwa uaminifu. Irani mara nyingi wamezungumza na Marekani kuwa hatupati uaminifu wowote kutoka kwa Marekani, na ndio maana wamekuwa na madai magumu ya usitishaji wa awali. Wanasema mazungumzo ya awali wanataka vitu vingi sana ambavyo Marekani anaona kama kuwa ni kujisalimisha kwa Irani, lakini Irani wameweka msisitizo kuwa tunafanya hivi kwa sababu Marekani mara kadhaa amekuwa akiahidi bila kutekeleza. Mashambulizi ya pande zote mbili yalianza kuanzia wiki iliyomalizika. Tuliona mashambulizi ya Marekani kwa Irani, Irani wakajibu, Marekani akashambulia, lakini wote ni kama vile wamekuwa wakijaribu kukunja mbawa zao, wakiepusha. Manake mara zote wanatuambia kuwa tuko kwenye ceasefire, tuko kwenye ceasefire. Lakini taarifa fupi ambayo imetoka jioni hii na muda huu nazungumza na wewe ni kuwa Donald Trump amesema kuwa amekwisha kuzungumza na waziri mkuu wa Israel Netanyahu kumwambia kuhusu uwezekano na kuheshimu ceasefire ya Lebanoni.
Naam.
Maanake kuwa kama tangazo la Irani limeanza kufanya kazi na Marekani wameanza kuchukua hatua haraka ili kuepusha dunia kuingia kwenye wingu zito kabisa ambalo tayari ishara yake imekuwa ni kubwa.
Sasa mtu atajiuliza Rabi, kwa nini kufikia sasa nchi hizi mbili zimeshindwa kabisa kukubaliana licha ya kwamba Pakistan na wapatanishi wengine wanajaribu kila wawezalo, lakini Marekani na Iran inaonekana bado hawajapatana.
Hakuna anayekubali kupunguza matarajio, na ndio imekuwa shida kubwa sana. Na nimekuwa nikizungumza na wewe mara kadhaa, mara nyingi hapa nakwambia kuwa madai ya Marekani yangekuwa ni ya Marekani yangeshasikilizwa, lakini Marekani anawakilisha madai ya Israeli ambayo ni magumu sana. Nadhani wale waliokuwa wakifuatilia mazungumzo haya kuanzia wakati wa Barack Obama mwaka 2013 mpaka 2015 yalivyosainiwa, wanakumbuka ile kadhia iliyokuwa. Sasa hata mara hii Trump wanamsukuma katika njia zile zile walimsukuma Obama, ila tofauti ni kidogo tu kuwa Obama alikuwa ameziba masikio na akaamua kutekeleza. Sasa Donald Trump kufuata maagizo. Sasa shida imekuwa hapo, matarajio ya Israeli ni makubwa sana kuliko uhalisia ambao unaweza kupatikana. Nadhani ugumu ndio umekuwa hapo.
Kwa mtizamo wako Rabi, ili suluhu la kudumu lipatikane, nini kinafaa kutokea ili kuridhisha pande zote mbili kwenye mzozo huu?
Bila shaka pande zote mbili zipunguze matarajio. Kupunguza matarajio ni kuondoa kile ambacho unakitaka, lakini kama kila upande utazungumza kwa kutaka kile unachotaka kwa 100%, maanake hatuwezi kufika kokote, kwa sababu pande zote zina masharti magumu na ni masharti magumu kweli kweli, ambayo hakuna upande unaweza kutekeleza masharti ya mwenzake. Na kingine zaidi ni kuwa ima wajenge imani. Sasa hapo inabidi nchi zingine ziingilie kati, kwa sababu imani ya Irani kwa Marekani na washirika wa Magharibi imekuwa ni ndogo sana, lakini pia imani ya Marekani kwa washirika wengine ambao wa pili wa Irani nayo imekuwa ndogo sana. Nadhani haya ni mambo ambayo yamekuwa ni magumu sana kwenye hili swala, lakini kingine ni kuwa lazima dunia isimame kwenye mstari wake. Dunia iache double standard, na mwenye haki yake apewe haki yake, na yule ambaye si haki yake aambiwe hii sio haki yako. Lakini kama bado tutajaribu kuamini kuwa nguvu inaweza ikatatua matatizo, basi tutaitumbukiza dunia kwenye maeneo ambayo hatuwezi kuitoa.
Shukran sana Ibrahim Rabi, ni mchambuzi tukisema naye kutoka Dar es Salaam, Tanzania, akitupa tathmini ya kina kuhusiana na mzozo wa Iran na Marekani. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tutakaporejea
Komwe lake kitumbo kama papai, unajifanya mpole.
tunazungumza na Click Master, ni msanii chipukizi na producer kutoka Tanzania ambaye sasa anatamba na vibao vyake Nilipe na Ngedere. Karibu tena, hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Roncliffe Odit. Tuelekee kwa masala ya sanaa sasa, na msanii chipukizi na producer wa nguvu kutoka Tanzania Frank Joseph almaarufu kama Click Master, ambaye kwa sasa anatamba na vibao vyake vya Nilipe na Ngedere. Ameibuka na mtindo mpya wa muziki ambao yeye mwenyewe kaubuni na kaupatia jina anauita Afro Combo. Kupitia sauti hiyo mpya, Clickmaster anasema analenga kuleta ladha tofauti inayochanganya muziki wa Kiafrika, uandishi wa kisasa na shangwe za muziki wa mitaani zinazowavutia vijana wa sasa, huku akiamini kwamba Afro Combo inaweza kuwa sehemu ya mabadiliko katika sekta ya muziki hususan nchini Tanzania. Swali ni je, Afro Combo itaipiku Bongo Flava? Mwandishi wa BBC Frank Mavura alikutana naye, akazungumza naye na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Muone na komwe lake kitumbo kama papai, unajifanya mpore na kumbe haufai.
Katika ulimwengu wa muziki wa Tanzania, wasanii wengi huingia wakifuata mitindo iliyopo tayari, lakini wengine huamua kuunda njia zao wenyewe. Frank Joseph maarufu kama Click Master ameibuka na sauti mpya ya muziki anayoiita Afrokombo.
Afrokombo namaanisha kwamba ni aina ya muziki kama tunavyosema ama piano, kama tunavyosema sebene, kama tunavyosema reggae. Nimeamua kuchukua saundi mbalimbali na kuziunganisha kwa pamoja, na ndio maana nimeuita huu muziki Afrokombo. Muone na komwe lake kitumbo kama papai, muone na komwe lake ni matani ambayo yapo mtaani, yani watu huwa wanataniana. Nikaona sasa ngoja nichukue mimi niweke kwenye muziki. Na kiukweli hiyo nyimbo hata ninavyotengeneza ilinipa wakati mgumu sana, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa naimba huko nacheka.
Mpaka sasa Clickmaster ameshatoa nyimbo mbili katika mtindo huo mpya, nyimbo ambazo amesema zimekuwa mwanzo wa safari yake ya kuitambulisha Afrokombo kwa hadhira ya Tanzania na nje ya mipaka yake. Lakini kuanzisha mtindo mpya wa muziki si kazi rahisi.
Asilimia kubwa ya wasanii wanaipenda sound kiukweli, na wanaona kabisa inafanya vizuri, ila nahisi kama bado hawana imani nayo. Unajua watu wamekaa mguu pande yani. Kuna baadhi ya wasanii walikuwa wanaogopa kuifanya maybe hata remix kutokana na kwamba kuna zile watu anatembelea upepo wadogo na nini.
Clickmaster ndoto yake si tu kuwa msanii maarufu, bali kuacha alama katika muziki wa Tanzania kwa kuanzisha sauti itakayoweza kutambulika kimataifa.
Mtu yote kwanza anaweza kucheza huu muziki, unajua, awe mzee, awe kijana, awe mtoto. So naiona mbali sana, lakini pia kama nilivyosema hapo awali, nimechekewa na watu tofauti tofauti ambao wako nchi za jirani. Kwa hiyo ukiona hivyo unaona kabisa kwamba kitu changu hapa kimeondoka. So plani zangu ni kufanya na wasanii wa Tanzania hapa, lakini pia nje ya Tanzania, ili kuupushi huu muziki ambao tumeuanzisha, kwa sababu Afrokombo ikiwa kubwa pia ni heshima kwa nchi yetu.
Katika enzi ambazo muziki wa kidigitali unabadilika kwa kasi, huenda Afrokombo ikawa jaribio jingine la kizazi kipya cha wasanii wa Tanzania kutafuta utambulisho wao wa kipekee duniani.
Shule ulipata sifuri, uliwaza vichori, ukipewa ushauri unaleta kiburi.
Je, Afrokombo itakuwa mtindo mkubwa wa muziki wa baadaye au ni wimbi litakalopita? Hilo ni jambo ambalo muda na wasikilizaji wataamua.
Unanikwaza
Frank Mavura, BBC, Dar es Salaam.
Wengedere. Hey, Afro Kombo ni tamu sana. Swali ni je, itaipiku Bongo Flava? Clickmaster, tunasubiri utuangushie vibao vingine. Sasa tutupie macho ukurasa wetu wa intaneti ambapo kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha pamoja na video. Chanjo tatu za Ebola zinatengenezwa, hofu ya mlipuko ikiendelea kuongezeka. Alafu kombe la dunia halitakuwa kama ulivyozoea. Kwa nini? Kwa sababu kuna sheria 7 mpya. Sheria hizi ni zipi na kwa nini unafaa kuzizingatia? Siku 10 tu kabla ya kombe la dunia kuanza rasmi katika mataifa matatu. Hayo yote utakuwa unayapata kupitia BBC Swahili au mimi binafsi @RoncliffOdit katika Facebook, X, Instagram na pia katika TikTok. Na kutakia usiku usiokuwa na usumbufu wa mbu.